Kutoa kwako kuambatane na imani yako, sio unatoa kama unacheza kamari. Yaani kuna watu wanatoa kama wanacheza kamari, yaani yeye mwenyewe pap anatoa, alafu anakuja kusubiria, mbona sioni, mbona sioni? Hiyo sio imani. Biblia inasema toeni, wapeni watu vitu kwa kipimo cha kujaa, nacho ndicho mtakachopimiwa. Anasema nanyi mtapimiwa msipofanyeje? Msipozimia nini? Sasa wewe umetoa tu papo hapo unaangalia, sio kamari hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umekosa imani. Kwa Mungu tunatoa tu, maana ni mbegu tunapanda. Haleluya. Alafu tunasubiri ili iweze kufanyaje? Kuota. Na mbegu ili iote lazima ifanyaje? Imwagiliwe. Kwa hiyo umetoa jana, unataka leo ubarikiwe. Mbona mimba haiwi hivyo? Umeipata leo, kesho unaenda kuzaa. Ehe. Mbona mtoto haiwi hivyo? Amezaliwa leo, kwa nini kesho usimuozeshe? Yaani tuna akili kwa mambo mengine ya kawaida, lakini mambo ya Mungu akili haipo, si ndio hivyo? Tunajizima data eh? Eti kwa Mungu ni kana kwamba hatuna kabisa akili hata kidogo za kuwazima, lakini kwenye mambo yetu tuna akili, si ndio hivyo? Yaani logic ya kawaida. Mtoto amezaliwa leo, alafu mtu anakuja anasema, ah, mwanao mzuri naomba nimuoe. Wewe utampa? Sasa kwa nini utoe leo alafu unasubiri unasema, ah, yani nimetoa jana fungu la 10, juzi nimetoa, leo sijabarikiwa. Hiyo madhabahu haina Mungu. Wewe ukipanda leo mbegu unategemea lini iweze kuota?